Naam, taarifa ya kwamba ni kwamba ya kwanza kabisa ni kwamba mwalimu ni mtu ambaye husaidia pakubwa wanafunzi kupata maarifa, uwezo au maadili mema. Mara kwa mara walimu wanaonekana kuwa mashujaa wasiotambulika katika jamii licha ya juhudi zao za kukuza vipaji na elimu miongoni mwa wengi. Ili kutambua na kutathmini juhudi zao katika kujenga mustakabali mzuri kwa wote, shirika la UNESCO lilibuni siku ya walimu duniani mwaka wa 1994 na tangu wakati huo siku hiyo huadhimishwa tarehe 5 Oktoba kila mwaka ili kuwaenzi walimu kote duniani. Hata hivyo, siku hii huadhimishwa tarehe na miezi tofauti katika baadhi ya mataifa ulimwenguni, na huku Kenya ikiungana na baadhi ya mataifa ulimwenguni kuadhimisha siku hii ya walimu duniani hii leo Oktoba 5. Mwanahabari wetu Alice Diana alizungumza na baadhi ya walimu jijini Nairobi kuhusu safari yao na changamoto na mafanikio katika taaluma ya ualimu. Hebu tupate kutazama.
Siku ya walimu katika baadhi ya mataifa duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 5 Oktoba ili kutambua mchango wa walimu na kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili. Olga Ndaga, ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Kilimani katika kaunti ya Nairobi, amekuwa katika taaluma ya ualimu kwa zaidi ya miaka 20, kazi anayosema inahitaji mshawasha na kujitolea.
At the beginning, it was a little tough, but as the years go by, I think I've come to love teaching because it's one thing that you do out of passion, you do it from your heart. We are so happy because we nurture. We nurture young people, we nurture young talent, we are role models, we are able to shape our people that are able to get into the community and be people. So that's one good thing about teaching.
Mwalimu Caroline, ambaye pia amekuwa mwalimu kwa miaka 26 na amefundisha mtaala wa 844 na mtaala mpya wa CBC, anasema CBC ni mfumo mzuri kwani unazingatia zaidi uwezo wa wanafunzi nyumbani na shuleni.
So CBC actually, there are competencies that learners have in every lesson. Imagine competencies like collaboration, like digital learning. We have like learning to learn, where children normally do a lot of group work, either in pairs or in groups. So it is bringing a lot of collaboration between the learners. They learn a lot from each other. But so the teacher is only there to guide. Unlike the 844, teacher knew it all. So thank you for the Ministry of Education and the government for bringing CBC.
Tumekuwa na changamoto tuseme kwa muda, kwa sababu tulikuwa tumetoka 844 tukaingia CBC. Lakini sasa hivi kwa kuwa tumeingia mambo digital, mambo imekuwa rahisi sana. Ilikuwa ngumu kama kumfunza mwanafunzi ajue jinsi ya kutenda jambo fulani, kama tuseme, na sasa hivi tunasema I do, we do, na inakuwa sawa kwa wanafunzi, wanaelewa haraka haraka.
Mishahara isiyoridhisha, ukosefu wa vifaa vya kutosha vya kufunzia wanafunzi na utundu kutoka kwa baadhi ya wanafunzi ni baadhi ya changamoto ambazo walimu wanasema wanakabiliwa nazo katika kazi yao.
Changamoto ambazo tunazipitia kama walimu, moja, unapata kuna watoto ambao wanatoka katika zile sehemu ambazo ni duni. Wengine unapata wanakuja shuleni hawana chakula, hawajakula. Mtoto anakuja anakuambia, "Mwalimu, leo tulilala njaa."
For example, when you go to a day school, you find that it is very difficult to teach them. But when you are in at least a bigger school, the students are now selected, the ones with the good marks. Like my former station before I was posted here, I was at Ngaragas, but the students were very cooperative because most of the students, their marks are very okay.
The amount of work we do is not equivalent to what we are paid. In fact, as we go on teaching, we usually say teachers can only be paid by God, because whatever we do is not equal to what we get.
Licha ya changamoto hizi, walimu hawa wanapenda kazi yao na wanafurahia kuona wanafunzi wao wakitekeleza waliofundishwa shuleni. Huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya walimu duniani, mie pia ningependa kuwasherehekea walimu wangu wote ambao wameweza kunifunza tangia shule ya msingi hadi chuo kikuu na kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya na wanaoendelea kufanya. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka shule ya Kilimani, kaunti ya Nairobi, mie ni Alice Diana.